Chama cha wavuvi nchini TAF kimeiomba serikali kutoa kibali kwa ziwa Victoria kuwa mamlaka kamili ili kurahisisha udhibiti wa uvuviharamu ambao umeathiri mazalia ya samaki na kusababisha kupungua kwa samaki. Hayo yamebainishwa jijini Mwanza na mwenyekiti wa chama hicho Bakari Kadabi, ambaye pamoja na mambo mengine amesema hali hiyo licha ya kusababisha kupanda kwa bei ya samaki na dagaa imeathiri pia uchumi katika sekta ya uvuvi na taifa kwa ujumla. Innocent Alois anaarifu zaidi.
Ni katika kipindi ambacho taifa wananchi wamekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na swala zima la tozo, lakini mkoani Mwanza, ukanda ya ziwa kwa ujumla, moja ya sekta ambayo imekuwa ikilalamikia sana masuala ya tozo ni pamoja na wavuvi. Na katika siku za hivi karibuni kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa mazao ya ziwani hususan dagaa, lakini pia samaki aina zote. Bei zimepanda juu, lakini kilio kikubwa hasa cha wavuvi ni hili ambalo wameliibua hivi sasa, kuiomba serikali kuwa na mamlaka kamili ya uhifadhi wa ziwa Victoria kama zilivyo hifadhi nyingine za taifa ikiwepo kama Serengeti, Mikumi na nyinginezo. Kwa hiyo huenda huu ukawa ni mwanzo mzuri wa udhibiti wa uvuviharamu katika ziwa Victoria. Zaidi tutaendelea kuwafahamisha katika taarifa zetu za habari. Naitwa Innocent Alois wa Azam News.